Hi guys, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. So as you know, whenever you see me smiling, that is good news. I just want to tell you that Daisy aliweza kufika nyumbani. She arrived home yesterday. I didn't have enough time to update, but nimeona wacha ni update. I think this is among the last cases tulifanya last week na naona zimeisha. Nashukuru watu wa The Lucky Mum family for your effort. Let's remain united, tuweze kuokoa maisha kwa pamoja. Maybe mtu anaweza shangaa, you can be wondering like, who is this Daisy and why am I updating about her? Daisy alienda Saudi Arabia, akafanya kazi for only one month and then akapelekwa hospitali, ni mgonjwa. Bosi wake wakafika pale wakamwachanisha pale hospitali, they just dumped her there. Baadaye polisi wakamrudisha kwa hiyo nyumba penye kwa hao wadosi wenye walimtupanisha pale hospitali. So wakati alirudishwa pale walimfungia kwa nyumba for one week, no communication with the family, and that is when they reached out to me and we started following up. I just want to tell people that it is good to make good use of the phone. Hata mtu akikupata kwa street na akupatie simu, go direct to the point, share important information yenye inaweza kukusaidia. In the case of Daisy, Daisy wakati alifungiwa kwa nyumba, then bosi wake akamrudisha kwa ofisi. Bosi alikuwa anataka tu aongee na simu yake because walikuwa wamempokonya hadi simu yake. So wakati hata huyo bosi alimpea simu yake, aliweza kujieleza na bosi hakutaka aongee zaidi, akamchukua simu, lakini yeye alienda direct to the point, akasema this is what has been happening, hivi na hivi na hivi. Ikawa rahisi kuanza kufuatilia mambo yake kulingana na ile information alikuwa amepeana. Yes, nilishare hiyo information kwa mtandao. Watu wakaanza kusema oh, ni uongo, ni uongo, but that was a reality of what happened. Wakapea post pressure. Salamu zilitumwa sana. Watu wa The Lucky Mum family mbarikiwe sana. When it comes kutuma salamu, mko sawa. So wakati watu walipush sana, huyo boss alianza kukua adamant, hakuwa anataka kurudisha huyo msichana kwa ofisi, but finally alimrudisha kwa ofisi and I updated kuwa amerudishwa kwa ofisi. So kufika pale kwa ofisi ndio nasikia tena supervisor, translator anaanza kumwambia ati hiyo video itolewe kwa mtandao juu boss amekataa kupeana exit kwa sababu video iko kwa mtandao. Na niliwaambia mimi siwezi toa video, nikikaa tu chini, I'm fighting for someone who can't speak for herself and then ni delete video because I want to please someone else. That is not me. Maybe that will be my neighbor, but for me I can't sit down make a video trying to get help for someone alafu ni delete. I didn't make that agreement with myself. The agreement I made with myself is that the video has to remain there so that next time you don't repeat the same mistake. So msichana amekaa kwa ofisi for a few days and then waliweza kumkatia ticket. Walimkatia ticket na hiyo pesa yake alikuwa amefanyia kazi, so she came home. Lakini kama simu yake imedeletiwa kila kitu, like wali flash, hawezi communicate, au imebadilishwa ikawekwa Kiarabu. We don't know what they wanted to do to this lady, but we thank God she's back home safe. Na hiyo ndio furaha yangu. Kuna vitu zenye nimeona zikifanyika kwa hii platform, naona tu ni Mungu anatenda. Sometimes sisi tunaweza kusema tu, but God ndiye anatenda kabisa. So ukiona mwenzako ako kwa shida, don't keep quiet, try your best as you can. Nataka kuambia watu wa The Lucky Mum family, mnisaidie kukaribisha Daisy back home. We welcome you back home, Daisy, na we want you to join our family, the Lucky Mum family. In case of anything next time, ukiona mtu akiwa kwa tatizo usinyamaze.
I also want to remind people kuwa there is someone ambaye ana scam people using my name, my photos. Ametengeneza fake page pale on Facebook. Anaita like Mom Debra Nyanchoka, that is not me. Anaweka katik ka green, that is not me. I'm just trying my best tuone kama tutaweza kufunga hiyo page yake. And then anaambia watu ati anafanya kazi na UNICEF. Then anakupea links, unajaza, anakuibia. Ukijipata kwa hiyo mtego, then you are done. Ukitaka kuongea na mimi, unaingia kwa YouTube sahi, unaenda kwa YouTube, unaacha comment in any of the videos, unasema like mom I need help. Nitakupatia namba yangu hapo kwa YouTube. Kwa YouTube page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm just trying my best nione kama nitaweza kuprotect my fans by all means. So in case you need help, ukishindwa kuona namba kwa bio on TikTok, kuja kwa YouTube The Lucky Mum Debra Nyanchoka, uache comment pale. I'll look for you. So guys, ukiona mwenzako akiwa na shida usinyamaze. Na wale watu wenye wanapewa simu, kama uko kwa shida, tumia simu yako vizuri. Tumia simu yako vizuri. Hata kama ni mtu umepata anapita njiani, tumia hiyo simu vizuri kusema mimi ni Lucky Mum na hili ndio tatizo niko nalo. Uende direct to the point. Hizi kesi ambazo tumefanya, tumeona huyu Daisy alitumia namba hiyo simu ya bosi wake vizuri kujieleza. Ule msichana wetu alikuwa pale hospitali Margaret alitumia simu yake vizuri. Na anaambia watu ikiwa kwa Saudi Arabia at least ukuwe na line yako, because Margaret alikuwa pale hospitali alikuwa anatumia namba yake na alikuwa ananunua data. So ni vizuri ukuwe na line yenye unaweza weka data in case of anything unaweza kusaidika. Mimi sitaweza kuwashukuru ya kutosha, but I just want to thank you guys for your support. Pia nataka kuambia watu usikuje kwangu before approaching your agent. Things have changed. I'm not the same like mom you used to know. And if you have a problem with your boss, unataka kutoka, usikuje kuniuliza like mom nitafanya aje nitoke. That is not my business. You come to me with a genuine case. Usikuje kuniuliza vile nitakusaidia utoke kwa nyumba. Ati unaonaje nitafanya aje nitoke kwa hii nyumba? My friend, sikukutuma ufanye kazi. Ulijituma, you have to persevere na ukuwe mtu mwenye anafanya kazi kwa bidii. Hizi advice zingine sitakuwa napeana. Ati oh, like mama nitatoka aje kwa hii nyumba? Utatoka vile uliingia. Watu wafanye kazi, hakuna mchezo. Thank you.